Shalom, shalom, shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Kwa majina naitwa Pastor.Benjamin Abraham Mwaisemba, hali maarufu kwa jina la mtumishi wa wengi. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika ibada yetu Jumapili hii. Tutakuwa na ibada ya baraka sana. Ibada inayojulikana kama ibada ya mguso wa pekee, kuonana na Mungu uso kwa uso. Kuna namna ambayo mtu anaweza akajiuliza ya kwamba inakuwaje, kwa nini nazungumza neno hili? Biblia inasema katika kitabu kile cha Amos ya kwamba Mungu hatafanya jambo lolote asipowajulisha siri watumishi wake. Mungu alishanijulisha ya kwamba ibada tutakayokuwa nayo Jumapili hii mahali hapa EPRC Jehova Jire Temple, tutakuwa na ibada ya pekee sana. Ukizingatia mwezi tuliokuwa nao kwetu, Mungu ametupa kama mwezi wa kuvikwa nguvu ya kifalme au uweza wa kifalme au mamlaka ya kifalme. Kwa Mungu kwetu anajitambulisha kama Mungu mwenye nguvu ndani ya mwezi huu. Kwa nichukue nafasi hii kuweza kukuandaa kwa ajili ya hiyo ibada. Unajua majira tuliyokuwa nayo, Mungu ameniambia ya kwamba Benjamin, nataka ukawaambie watu ya kwamba ni majira ambayo mimi Mungu nataka nijidhihirishe kama Mungu mwenye mamlaka yote na uwezo wote kwa watu wangu. Kama yalikuwako mambo ambayo mtu amekuwa nayo kwa muda mrefu sana, amezunguka kila kona, hajaweza kuona majibu yake, hajaweza kuona breakthrough, ameng'ang'ana kwa namna nyingi sana, hajaweza kuona. Usikose katika hiyo ibada ambayo tutakuwa nayo Jumapili hii. Naomba nikuandae, andaa moyo wako. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Mithali sura ya 16, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Mungu ataangalia ni namna gani ulivyojiandaa moyo wako. Katika kitabu cha Marko sura ya 5, yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alidhamiria kutoka ndani ya kwamba nitakapoenda kwa Yesu, nitakapogusa pindo la vazi lake, nitapokea uponyaji. Alifanya maandalizi mwenyewe. Kutoka nyumbani aliazimia ya kwamba atakuja akikutana na Yesu, atagusa tu pindo la vazi lake, atapokea uponyaji. Hali kadhalika pia Bartimayo, watu wanaelewa habari zake. Bartimayo aliposikia Yesu ya kwamba anapita, angali yuko katika hali ya upofu wa macho, shida amekuwa nayo ya siku nyingi, angali amesikia kwamba Yesu anapita, Bartimayo akaanza kupaza sauti. Na neno la Mungu linasema kwamba Yesu alimpita. Kilichomfanya Yesu arudi ni ile bidii ya Bartimayo. Alipaza sauti mpaka watu waliokuwa pamoja naye wakamwambia, Bwana, usimsumbue mwalimu. Lakini Bartimayo alijua shida aliyokuwa nayo. Bartimayo alijua teso aliyokuwa nayo. Yawezekana una mambo unayo wewe, unayo peke yako binafsi. Hata ukimwambia jirani yako hawezi kusaidia. Hata ukimwambia mume wako hawezi kusaidia.
Hata ukimwambia mke wako hawezi kusaidia, hata ukiwaambia watoto wako hawezi kusaidia. Amebaki Yesu peke yake. Anakuhitaji siku ya Jumapili, siku ya Jumapili ndani ya wiki hii, ya kwamba uende uingie. Njoo tuandaa moyo wako, njoo tuandaa moyo wako. Yesu amekusudia kufanya mambo makubwa. Nimemuona Yesu akifanya vitu kwa watu. Nimemuona watu wakipona kansa. Wengine hata sijawawekea mikono. Wamekuja tu kwenye ibada, wamejiandaa mioyo yao. Nilipowaambia kwamba ni muda sasa Yesu anasikia hitaji la watu, walipopaza sauti Yesu aliwagusa. Wengine wamekuja katika ibada zetu, sijafanikiwa kweli kuwawekea mikono, lakini kwa bahati nzuri, kwa bahati njema, kwa neema ya Mungu, kwa sababu waliandaa mioyo yao, Bwana aliangalia maandalizi ya mioyo yao, aliwagusa. Kwa ibada hii ni ibada ya mguso wa pekee, ni ibada ya kuonana na Mungu uso kwa uso. Kuna maswali umekuwa nayo, umekuwa na maswali muda mrefu, hakuna mtu aliyeweza kusikiliza. Ni kweli kama kuna watu walikusikiliza sawa, lakini unaponisikiliza na kunitazama hawajakutatulia, hawajakutatulia, bado hawajakutatulia. Haijalishi, yawezekana ulifanya ibada wiki iliyopita, hakurudi nyuma Yesu kwako, hakurudi nyuma Yesu kwako kusikiliza. Lakini nataka nikuambie usinyamaze. Weka mkakati ndani ya wiki ya kwamba nitaenda Jehova Jire Temple, nitaenda EPLC Jehova Jire Temple, mlima wa Bwana, nitaenda mahali pale, na nikienda mahali pale nitaenda kumuona Bwana, nitaenda kumuona Bwana akifanya mambo yaliyokuwa makubwa. Kama amewasaidia wengine, na kwangu atanisaidia. Ninakualika, ibada yetu itaanza saa 2:30. Saa 2:30 uwe tayari umeshafika. Neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu akamkuta mtu amekaa miaka mingi, ni mgonjwa hawezi, ni kiwete. Alipomuuliza anataka kuwa mzima, akasema mimi sina mtu wa kunitia birikani pindi maji yanapotibuliwa. Lakini anapokuwa ametibuliwa yale maji, nashangaa kwamba wenzangu wenye nguvu wanaingia, lakini mimi bado niko pale pale. Nataka nikwambie, fanya maamuzi makubwa. Hata kama we ni mgonjwa, ninakushauri njoo jinsi ulivyo. Saa 2:30 tutaanza ibada tayari. Uwepo wa Mungu utakuwa tayari upo na nguvu za Mungu. Ni vizuri uanze pamoja na sisi, uanze pamoja ibada. Andaa moyo wako, andaa maombi yako. Ile saa 2:30 ile itakuwa ni muda wa kuandaa. Kila mtu ataandaa moyo wake, kujiandaa kupokea. Saa 3 kamili kuna kitu kitaendelea hapo, na neno la Mungu litakuwa limekuja kwa ajili ya mamlaka ya kushughulika na kila kesi ya mtu. Kila kesi ya mtu. Amesema atakuja kama Mungu mwenye nguvu. Ndani ya ibada hii atakuja kama Mungu mwenye nguvu. Andaa vizuri moyo wako. Andaa vizuri moyo wako. Wewe 2:30 tutaanza. Ninakutakia maandalizi mema. Ninaomba usikose. Unapo nisikiliza na kutazama video hii, ninaomba share kwa mwingine, mwalike na mwingine. Mahali tunapatikana Lake Oil au eneo linaloitwa Karasha. Ukifika kama unatokea Mwanza, mkono wako wa kushoto. Ukifika kama unatokea mjini, mkono wako wa kulia. Ukitokea mjini, mkono wako wa kushoto. Ukitokea Mwanza, mkono wako wa kulia. Ukitokea mjini ni mkono wako wa kushoto. Ukifika kituo cha mafuta kinachojulikana kama Lake Oil, pembeni utakutana na bodaboda wapo, waambie naenda kanisani EPLC Jehova Jire Temple kwa mtumishi wa wengi. Wewe ukiwaambia kwa mtumishi wa wengi Pastor.Benjamin A.Mwaisemba, watakuonyesha. Wengi wanaelekezwa, wanakuja na wanahudumiwa. Ninakuomba Bado Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hata sasa hujachelewa. Fanya maamuzi ya kukimbia haraka kuja. Yote yanawezekana kwa Yesu, kwake aaminiye. Naomba nitamke baraka zako wakati huu. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, ninaachilia neema yako kwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye anapokea mwaliko huu na kufanya maamuzi ya dhati toka ndani ya moyo wake ya kwamba Jumapili hii nimepata mwaliko EPRC Jehova Jire Temple, mlima wa Bwana, Mungu wa miujiza. Unaelewa shida yake, unaelewa uhitaji wake, unaelewa jambo lake Mungu, unaelewa mateso yake. Kuna wakati Mungu watu wana mambo ambao hawawezi hata kueleza kwa watu, lakini ni wewe ulibeba shida za watu. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alikuwa amekataliwa na jamii yake yote, alikuwa na ugonjwa wa aibu, lakini Bwana alipofanya maamuzi yake binafsi ya kwamba nitaenda kwa Yesu, alipoligusa pindo la vazi lako akapokea uponyaji. Baba, mtazamaji huyu, mtoto wako huyu Bwana, mwana wako huyu Bwana, ambaye anasikia sasa ninapomwalika na ninapoomba maombi yake, anasikia kabisa kuna muunganiko ndani yake. Baba, ninakuomba atakapokuja kwenye ibada hii, usimpite na uhitaji wake, usimpite na jambo lake, usimpite na shida yake. Wewe ni wewe yule jana, leo na hata milele, na umesema utakuja na upako wa kifalme utamgusa kwa namna pekee. Neema yako Bwana itahusika kwake, katika jina lako Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Ndugu mtazamaji, nakutakia maandalizi mema na ninakutakia siku njema. Uwe na siku njema. Amen.